Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons utamatika salama katika dimba la Sokoine kule Mbeya, huku Yanga akibuka na ushindi wa mabao 2-1. Magoli yaliyofungwa na Clement Mzize, huku goli la pili likifungwa na Pacome Zouzoua. Baada ya hayo yote kutokea, lakini kuna tukio la kustajabisha la Yao Kouassi kukanyagwa na Jeremia Juma, ambapo alikanyagwa makusudi. Wakati huo Khalid Aucho akilalamika kuwa itakiwa Jeremia Juma kupewa kadi nyekundu. Baada ya video hiyo kutambaa katika mitandao ya kijamii, Jemedari Saidi ameibuka na kusema wachezaji wasiwekane eda bila sababu, ni ushamba. Jeremia Juma anamkanyaga kwa makusudi Yao Yao jeshi wagongowazi, tena waamuzi wawili wasaidizi walikuwa karibu. Mosi, mwamuzi wa mezani, force official, lakini pia mshika kibendera. Hawa walikuwa kwenye nafasi ya kumsaidia mwamuzi kufikia maamuzi sahihi. Pili, Jeremia Juma alichokifanya ni ushamba ambao haupaswi kufanywa kwenye mpira, usela fulani wa kizamani sana. Yaani wachezaji wanapaswa kuhurumiana na kujua ukimuumiza mwenzio unamweka eda. Sasa ukimuumiza kwa makusudi ni ushamba. Nadhani kamati ya uendeshaji wa ligi kupitia video hii wataona na kuchukua hatua stahiki kwa Jeremia Juma kama ambavyo aliwahi kumkuta Clatous Chama, Dickson Job na wengine. Mpira sio mchezo wa kihuni, ila kuna wahuni wanacheza mpira. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi mara baada ya kusambaa video ikimuonyesha Kouassi Attohoula Yao, beki wa kulia wa klabu ya Yanga, akikanyagwa makusudi na Jeremia Juma, beki wa Tanzania Prisons baada ya mchezo kutamatika kule jijini Mbeya, huku Yanga akibuka na ushindi wa mabao 2-1. Nini maoni yako juu ya hichi alichokisema Jemedari Saidi kwa ukanyagwa kwa Kouassi Attohoula Yao Yao makusudi? Je, shirikisho la mpira Tanzania TFF kupitia video hii wataona na kuweza kufanya maamuzi sahihi juu ya hiki ambacho kimetokea? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.